Usikubali kuaminishwa kuwa huwezi kabisa chochote katika maisha yako. Ni kifungo kikali sana katika ulimwengu wako wa saikolojia yako. Nakupa mifano halisia ujifunze kutoka kwao. Pia soma mistari ya Biblia, tutasoma pamoja na ufafanuzi. Jambo la kwanza, historia ya mafanikio baada ya kushindwa. Mfano, kuna mtu alikuwa anaitwa J.K. Rowling. Alikataa mara kwa mara na kuhisi kushindwa kabla ya mafanikio ya Harry Potter. Yeye alikataa kabisa kuaminishwa kushindwa, lakini baadaye alikuja akashinda kwa viwango vya juu sana. Ukisoma Warumi sura ya 8 na mstari wa 28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, yaani wale waitao kwa kusudi lake. Sasa wewe utashindwa vipi na wakati Mungu anafanya kazi na wewe? Usikubali kuaminishwa kushindwa. Uwezo mkubwa sana uko ndani yako. Kila mtu ni genius. Tuni saikolojia yako, elewa kabisa kwamba wewe si mtu wa kushindwa. Unatakiwa ujue kwamba beautiful things happen when you distance yourself from negativity. Kama utathink positively, ndipo utaanza kuona matumaini makubwa sana mbele yako. Usikubali kuaminishwa kushindwa. Jambo la pili, kubadilisha mtazamo baada ya kupata mafanikio. Mfano, Malala Yousafzai alivumilia majeraha ya kupigwa risasi na kuendelea kupigania haki za elimu. Mfuatilie. Lakini pia Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13 tumeizoea, inasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naweza kufanya vyote katika yeye anitiaye nguvu. Jambo la tatu, msaada wa marafiki na familia. Mfano, Thomas Alva Edison alipata msaada kutoka kwa rafiki na familia yake alipokuwa akijaribu kuvumbua balbu ya filament. Mpaka sasa hivi tunatumia. Japo walisha modify. Lakini pia hata katika mstari wa Biblia Methali sura ya 17 na mstari wa 17 inasema, rafiki huwapenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa wakati wa dhiki. Jambo la tano, tambua uwezo wa kipekee. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Oprah Winfrey. Alitambua uwezo wake wa kipekee katika uandishi na wanahabari, na sasa ni mmoja wa watu wenye mafanikio duniani. Duniani. Anaitwa Oprah Winfrey. Oprah Winfrey. Yeye alitambua. Na wewe una uwezo wa kipekee. Uwezo wa kipekee tunauita core genius. Kila mmoja ana core genius ya kwake. Hauitengenezi ila unaigundua. Igundue halafu iishi. Utaona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Usikubali kuaminishwa kushindwa au kuaminishwa kuwa huwezi. Jambo la mwisho, jifunze kutoka kwa misaibu, jifunze kutokana na makosa, jifunze kupitia kwa waliofanikiwa. Nelson Mandela aliweza kuvunja minyororo ya ubaguzi wa rangi hata baada ya miaka mingi ya mateso na kifungo, lakini alifanikisha. Kisoma Warumi sura ya 3 na mstari wa 4 nasema, wala si hivyo tu, bali tufurahie na kujisifu katika dhiki, tukijua ya kuwa dhiki huleta saburi, na saburi huleta sifa, na sifa huleta tumaini. Ndio, usikubali kuaminishwa vibaya. Healthy life to you.